Mzozo wa Ukraine. Putin ayaonya mataifa yanayoingilia mzozo wa Ukraine kwamba watapata jibu la haraka. Taifa lolote litakalojaribu kuingilia vita vya Ukraine litakaribiwa na jibu la haraka, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyaonya. Tuna kila silaha ambazo tunajivunia, tunazitumia iwapo tunahitajika kufanya hivyo, alisema katika kile kinachoonekana kuzungumzia kuhusu silaha za masafa marefu na zile za kinyuklia. Washirika wa Ukraine wameongeza idadi ya silaha zinazoingia nchini humo, huku Marekani ikiapa kwamba Ukraine itaishinda Urusi. Maafisa wa magharibi wanasema kwamba Urusi inashindwa kupiga hatua zozote mashariki mwa Ukraine. Wiki iliyopita, Urusi ilitelekeza mashambulizi makali ili kujaribu kuinyakua eneo la Donbas baada ya kujiondoa katika maeneo karibu na mji mkuu wa Kiev. Lakini kulingana na ofisa mmoja, vikosi vya Urusi vinapata upinzani mkali katika kuyakabili majeshi ya Ukraine na kwamba yanapata hasara kubwa. Katika tukio jingine, kamishna wa tume ya Baraza la Ulaya ameishutumu Urusi kwa baada ya Moscow kukataa usambazaji wa gesi ya kwenda mataifa ya Bulgaria na Poland. Rais wa tume hiyo Urusi von der Leyen amesema kwamba inaonyesha kwamba Urusi haiaminiki kama muuzaji bidhaa hiyo. Kremlin imesema kwamba Urusi ilikuwa imelazimika kuchukua hatua hiyo kutoka na hatua ya mataifa ya Magharibi kuchukua hatua zisizo za kirafiki. Hatua ya kampuni ya Gazprom kusitisha usambazaji wa gesi baada ya Poland na Bulgaria kukataa kulipa kwa kutumia sarafu ya rubles. Matakwa yaliyowasilishwa na Rais Vladimir Putin mwezi Machi kuonyesha kuanguka kwa sarafu hiyo inayokabiliwa na vikwazo vya mataifa ya Magharibi. Iwapo mtu kutoka nje atajaribu kuingilia nchini Ukraine na kuweka vitisho vya kimkakati dhidi ya Urusi, jibu letu litakuwa la haraka, alisema hayo. Tuna vifaa vyote vya kujibu ambavyo ni sisi pekee tunaojivunia na hatujisifu, tutavitumia iwapo inahitajika. Kiongozi huyo wa Urusi aliongezea kwamba maamuzi yoyote ya jibu hilo yamefanyika bila kutoa maelezo zaidi. Urusi iliivamia Ukraine mnamo Februari 24 na ndani ya siku chache Rais Putin aliamuru jeshi lake kuweka vikosi vya nyuklia katika hali ya tahadhari. Washambulizi wanaashiria vitishio kama hivyo ni jaribio la Bwana Putin kuonya washirika wa Ukraine kutoingilia kati mzozo huu. Unaweza pia kufuatilia habari hii hapa hapa 46 TV. Rais Putin alisema hayo siku moja baada ya mataifa ya Magharibi kufanya mkutano wa kilele nchini Ujerumani na kuahidi kuunga mkono jeshi la Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliahidi kufanya kila juhudi angani na ardhini kuhakikisha Ukraine inashinda vita hivyo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la nchi zinazoahidi Ukraine msaada wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na tangazo la Ujerumani kwamba itatuma vifaru 50 vya kutungulia ndege katika mabadiliko makali ya sera. Maafisa wa Magharibi wamekuwa wakitoa maelekezo ya hivi karibuni kuhusu vita hivyo na wanasema Urusi imeendelea kupeleka wanajeshi wake katika eneo la Donbas na imepata mafanikio madogo. Lakini wanapopiga na malengo halisi ya kijeshi, wanaona kuwa ni vigumu kushinda upinzani mkali wa Ukraine na wanapata hasara, afisa mmoja alisema. Mvua kubwa inaonyesha katika eneo hilo pia imelemeza juhudi za Urusi kuongeza mbele. Warusi hawapendi kupigana kwenye mvua, afisa mmoja alisema, akiongeza kwamba Warusi wana ufahamu duni wa kimbinu na wanaendelea kuteseka kutokana na matatizo ya vifaa. Wana uwezo wa kufanya kazi nje ya barabara, lakini maafisa wanasema inashangaza kwamba wamechagua kutofanya hivyo. Hata katika maeneo ambayo vikosi vya Ukraini vimejikuta vimezingirwa, vimeweza kudhibiti hali hiyo kwa muda wa kushangaza, Mariupol ikiwa mfano dhahiri zaidi. Maafisa walibainisha kuwa hata katika maeneo ambayo Urusi imepiga hatua, vikosi vya Ukraine vimeonyesha uwezo wa ajabu.
Wa kukubaliana na mashambulizi, wakati mwingine wakifanya hivyo kwa kasi kwamba Warusi wanalazimika kurudisha mguu nyuma. Vikosi maalum vya Ukraine vinavyofanya kazi nyuma ya mstari wa operesheni ya Urusi vinatumia udhaifu wa njia ya usambazaji ambavyo inasaidia Ukraine kupata muda wa kuipiga. Kwa habari zaidi zinazoendelea huko Ukraine na matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka duniani kote, basi usiache kusubscribe channel yetu, usiache kulike, usiache kukomenti ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.